Majina anaitwa Limanja Ahmed Fadhil Farijala, ni shabiki kindakindaki, mwanachama wa Simba na shabiki. Ile ni tournament, tournament haisumbui, tournament ni kama mazoezi tu, kwamba kuna kipindi unajaribu, kila mchezaji anatakiwa acheze. Umeona kama tulivyoanza, tulianza na vijana wa under 20. Kadri timu zilivyokuwa zinasogea kuwa kubwa, tukaingiza wachezaji ambao kikosi cha kwanza. Kuna baadhi ambao hawapo, na Azam na Simba haijawahi kuwa mechi rahisi hata siku moja, kwamba hata tukutane kwenye kikombe chochote ni mechi ngumu, na kupoteza jana sio tatizo, ni one mistake one goal, na sisi tumepata nafasi hatukuzitumia, wao wamepata moja wameitumia. Kwa hiyo ni moja ndani katika mechi za Simba. Simba sio mbovu, Simba ni timu bora. Simba katika usajili wanatakiwa ongeza wachezaji wawili. Wa kwanza golikipa. Goalkeeping ni kwamba tuna golikipa namba 1, namba 2 wote ni majeruhi. Kwa hiyo golikipa namba 3 Hussein Abel hajarecover vizuri. Lakini Simba wanatakiwa ongeze golikipa na midfield moja ambaye atakuwa kama playmaker mbadala wa Ahoua. Simba sio timu ya kuikatia tamaa hata siku moja. Simba inafanya maajabu. Nafikiri kwa watu ambao wanajua Simba, Simba inaweza kufanya maajabu ambayo pale utarajina anafanya vizuri. Hakuna kukata tamaa kwenye timu. Kama watakaa, viongozi watakubaliana, watakaa pamoja, watakaa vizuri, Simba itafanya maajabu. It is first time ndo mechi yake ya kwanza kukutana na mechi ngumu na vile vile timu haijaenea. Kwa hiyo ni swala la muda tu. Kama ulivyosema tumemkosa, afu tunakuwaje full mkoko. Tumemkosa Shomari Kapombe, ni mchezaji mzoefu na ameshacheza dabi nyingi. Lakini sio kigezo cha kwamba tumefungwa jana kwa sababu ya Shomari, hapana. Tumefungwa tu, one mistake one goal.
Unazungumzaje Azam?
Ya, wazuri. Azam wako vizuri na wako katika kupambana.